Majina naitwa Godfrey Christopher Swai, ni mtaalamu wa uzalishaji wa miche ya matunda na maua kwa kiasi kidogo. Ila kwa leo nitaongelea swala la uzalishaji wa miche ya matunda kama vile parachichi, embe, chungwa, ndimu, limao, chenza, pasheni, papai, pera na miti mingine ya matunda ambayo mtu anaweza kalima shambani ama kwenye bustani za nyumbani. Na kwa kiasi kikubwa kwenye bustani yetu tunazalisha miche ya parachichi, embe, chungwa ama citrus kwa pamoja. Lakini katika namna ya uzalishaji, kitu ambacho ni muhimu kwa mtu ambaye anataka kufanya bustani ama kitalu kwa ajili ya uzalishaji wa miche ya matunda, kwanza ni eneo. Cha pili kikubwa ni maji. Cha tatu ni maandalizi yale ya namna nzuri ya uzalishaji wa miche. Mfano mazingira ya miche kama vile kuwa na udongo mzuri ambao unasapoti ukuaji wa miche, lakini pia vile viriba ambavyo tunavitumia kwenye kuweka udongo kwa ajili ya kupanda zile mbegu ama kuatika ile miche ama kupandikiza miche. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu kabisa vya kuanza navyo. Ukiachana ile management ya inayoendelea, yani kuanzia kuhudumia, kuwekea mbolea, kupanda mbegu, kufanya grafting na nini, lakini vitu vya kwanza ndio hivi nilivyotaja. Nimeongelea swala la eneo. Kwenye sifa za eneo, kwanza tunahitaji eneo ambalo kidogo ni tambarare, lisiwe na milima ama mabonde. Hii ni kwa ajili ya kuweka level kitalu ili kiweze kuhold vile viriba au kubeba vile viriba au mpangilio mzuri wa miche iweze kukaa vizuri. Hii ni sifa ya eneo. Lakini pia nimeongelea swala la maji. Maji ni muhimu sana kwenye kitalu. Kitalu kinahitaji maji kwa 70%. Kwa hiyo kwa sababu miti ama ile miche ambayo tunaipanda kwenye viriba tunahitaji imwagiliwe kwa muda mrefu ama kwa kipindi ambacho ni cha kiangazi, ipate maji ya kutosha ili iweze kuhimili ile na kuhimili pamoja na kukua vizuri, kuwa na afya nzuri katika miche ambayo tunaitegemea. Kwa upande wetu sisi kwenye swala zima la kitalu tunamwagilia ama tunatumia maji kulingana na hitaji la miche. Mfano kwenye upande wa parachichi inahitaji maji mengi kidogo kuliko upande wa embe, kwa sababu embe kidogo ni stahimilivu tofauti na parachichi. Kwa hiyo kwenye upande wa parachichi tunaweza tukamwagilia au tukamwaga maji au tukanyeshea maji kwa interval ya siku moja moja. Namwaga maji leo, navuka kesho, namwaga siku inayofuata. Lakini kwenye embe naweza nikamwagilia leo, nikavusha siku mbili, nikamwagilia. Lakini tunamwagilia kwa interval hiyo endapo tu ile miche, mfano labda tushaweka mbegu imeshaanza kuota, imefika level fulani, tayari ina mzizi ambao unaweza ukanyonya maji chini. Lakini ile kipindi ambacho tunakuwa tumefanyia grafting au tumefunga, tunamwagilia maji kila siku, kila siku mara moja. Kama utaweza kumwagilia mchana, asubuhi, jioni, whatever, lakini angalau kwa siku mara moja. Lakini vitu vya muhimu ambavyo tunafanya sisi, kwanza tunazalisha miche ambayo ni ya muda mfupi. Miche ya muda mfupi kwa maana ya kwamba ni miti ambayo imefanywa grafting ama budding ama miti iliyopandikizwa ili kuhakikisha kwamba inakuwa ya muda mfupi, tofauti na ile miti ambayo ni ya asili ya kawaida. Kwenye upande wa parachichi tunazalisha parachichi aina tatu, ambayo aina ya kwanza kabisa ambayo tunazalisha kwa kiasi kikubwa ni parachichi aina ya Hass, wengine wamezoea kuita parachichi upele. Aina ya pili ni parachichi aina ya Fuerte. Ni parachichi ambayo inakaribiana kidogo na Hass, ila yenyewe ina mafuta zaidi na pia ina ukubwa. Pia ngozi yake kwa nje kidogo ni soft. Aina ya tatu ni parachichi aina ya loko. Tunaita loko kwa maana ya kwamba tunazalisha parachichi ambayo ni ya muda mfupi, lakini ni ile variety ambayo inapatikana kwenye mazingira yetu ya kawaida. Ila kwa kiasi kikubwa leo nitaongelea parachichi aina ya Hass ambayo ndio parachichi ambayo soko linahitaji zaidi. Kwa sasa parachichi aina ya Hass inahitajika zaidi kwenye soko la nje na pia soko la ndani, lakini kwa kiasi kikubwa ni soko la nje, na ndio parachichi ambayo inahitajika kwa kiasi kikubwa.
Parachichi aina ya Hass, njia ya uzalishaji ni ile ile. Tunaanza na kwa kutumia mbegu ambayo ni ya kawaida ama mbegu ya asili, tunapanda. Inapoota na kufikia saizi ya kufunga ambapo inachukua almost miezi miwili, miezi mitatu, tunaanza kufunga. Nikisema kufunga maana yake namaanisha kufanyia grafting. Tunakata vikonyo, tunaunganisha kwenye Hass, tunasubiri baada ya muda miezi miwili mitatu inakuwa imekomaa tayari kuweza kwenda shamba. Tunazalisha parachichi aina ya Hass kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni parachichi ambayo kwanza inazaa ikiwa fupi, inazaa matunda mengi, inazaa kwa muda mfupi, na pia ndio parachichi ambayo masoko mengi ya nje yanaihitaji. Wafanyabiashara wengi wanaofanya biashara ya parachichi sasa hivi wamehamia kwenye upande wa Hass, hasa wale wafanyabiashara ambao wanapeleka parachichi nje ya nchi. Hass inakubali sana mikoa ya Njombe, mkoa wa Mbeya, Iringa, Kilimanjaro, Arusha, Kagera na baadhi ya maeneo ya Tanga. Hii inatupelekea kwamba tuone ni fursa nzuri ya kuzalisha parachichi aina ya Hass kwa kuwa tayari masoko ni makubwa, wateja ni wengi, na pia watu wamefanya parachichi ya Hass iwe na soko kwa kiasi kubwa kwa sababu baada ya kuona faida zake. Parachichi aina ya Hass ina faida kubwa sana. Na moja ya vitu ambavyo vinamsaidia mkulima ama muuzaji ama mfanyabiashara ama mtumiaji wa Hass ni kwamba parachichi aina ya Hass haiharibiki ndani ya muda mfupi. Inakaa muda mrefu kuanzia siku 7 mpaka siku 8, nyingine mpaka 10 ili iweze kuiva. Kwa hiyo inasaidia ile kusafirishwa kutoka labda Tanzania kwenda labda nchi kama za India, China na kadhalika. Ni parachichi pia ambayo inabebeka kirahisi ukilinganisha na parachichi aina nyingine. Lakini sababu kubwa inayobeba ni kwamba haiozi ndani ya muda mfupi, inakaa muda mrefu. Mimi rai yangu ni kubwa ni kwa wakulima wa kawaida, sio wale tu wenye mashamba makubwa, hata wenye mashamba madogo na pia wakulima ama watu wenye maeneo madogo. Na washauri sana kulima parachichi, sio parachichi aina ya Hass tu, hata parachichi aina zingine, kwa sababu soko la ndani tu linahitaji parachichi ya kutosha. Bado hatujaweza kulihudumia soko la ndani ambalo liko tu hapa, tukiachana ile Hass ambayo inaenda nje. Lakini usiwe na wasiwasi mkubwa kwenye swala la miche. Utapata kwetu miche ambayo ni mizuri, miche iliyoandaliwa kitaalamu, miche ambayo itakupa matokeo ambayo ni chanya na matokeo makubwa ndani ya muda mfupi, kwa kuwa miche yetu yote tumeifanyia grafting ama budding kuhakikisha kwamba inachukua miaka 2 mpaka 3 kutoa matunda mazuri ama kukupa majibu ambayo ni chanya. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye kilimo cha parachichi, na kama utapata shida kwenye swala lolote, utaalamu ama mbegu bora ama aina gani ya parachichi ulime kulingana na mazingira yako, tunaweza kuwasiliana tu ukapata elimu nzuri ambayo itakufikisha kwenye matokeo chanya, pia ukapata miche mizuri ambayo tutakuhakikishia itakufikia vizuri popote ulipo kwenye nchi hii na sehemu yoyote ile, kwa ajili ya kuweza kufanikiwa kwenye kilimo cha parachichi kwa ujumla.